Ya Ngong. Mwanahabari mwenzangu Daniel Kariuki yuko pale, tuungane naye kwa njia ya simu atupashe. Daniel Kariuki, wapo unanipata? Pengine tueleze hali iko vipi, waandamanaji upande wa Azimio pengine wamejitokeza?
Kama barabara ya Ngong Road, saa chache zilizopita maafisa wa polisi wameweza kuondoa basi ambalo lilikuwa limechomeka hapo, likiwa limeweza kuchomwa na baadhi ya wale waandamanaji. Inadaiwa kuwa baadhi ya waandamanaji walikuwa wametokea katika maeneo tofauti tofauti, walikuwa katika eneo hilo la Ngong, barabara ya Ngong, na dakika chache wakavamia basi hilo na kuanza kuwapokonya wasafiri bidhaa zao, na hapo ndipo basi wakaanza wale wasafiri wakaanza kuondoka pale ama kupotea pale, wakiomba msaada kwa wale ambao walikuwa karibu pale. Kisha wale vijana ambao walikuwa wamevamia basi hilo wakaliteketeza. Hata hivyo, maafisa wa polisi waliweza kufika pale na basi hilo kama unavyopata kuona kwenye picha kwenye runinga yako ni kwamba tayari basi hilo limeweza kuondoshwa barabarani na kuwekwa kando kidogo ili kuweza kuwapa nafasi ama ndio kuwapa nafasi na wale madereva wengine waweze kutumia barabara hiyo ya Ngong kuelekea town ama kuelekea Nairobi, ambapo maafisa wa polisi wameweza kweli kuweka doria, ameshika doria pale kuhakikisha kwamba waandamanaji hawajaweza kuingia katika eneo la mjini ama katika eneo la kibiashara la mjini tunaposema ni CBD. Kumbuka kinara wa chama ama muungano wa Azimio Raila Odinga alikuwa amedokeza kwamba leo ndio watakuwa wakirejea maandamano, na ikiwa basi walikuwa wamesitisha baada ya Rais William Ruto kumrai Odinga kusitisha maandamano hayo, na baadaye Odinga kwenye kikao na wanahabari akizungumza kwenye vyombo vya habari akasema kwamba wameweza kusitisha maandamano hayo, na baadaye wakaweza kuunda kamati ya pamoja upande wa Kenya Kwanza na upande wa Azimio, ikiwa kila upande umeweza kutoa watu ama viongozi 7 kila upande ili waweze kufanya mazungumzo. Lakini baadaye tulipata kuona muungano wa Azimio akisema kuwa muungano wa Kenya Kwanza ama upande wa Kenya Kwanza ulikuwa basi unaendesha mazungumzo kwa njia ambayo hawakuifurahia, na ndio maana basi wakasema sisi tutapata kurejea kule kwenye maandamano, kwa sababu upande wa Kenya Kwanza walikuwa kidai, wanaazimio walikuwa kidai kwamba upande wa Kenya Kwanza haukuwa ukitilia maanani mambo waliokuwa wameweza kuyasema ama walikuwa wameweza kuyazungumzia kwenye maandamano yao na vile vile kwenye mikutano yao, na hivyo basi wakaamua siku ya leo baada ya sherehe za Labor Day waweze kurejea kwenye maandamano. Na basi baadaye tutakuwa tukifuatilia kujua ni maeneo yapi ambayo kinara wa Azimio Raila Odinga na viongozi wengine watakuwa na ni wapi watakuwa wakiendesha maandamano. Kumbuka tayari walikuwa wamesema kwamba watakuwa wakiingia kwenye mji wa Nairobi na kuelekea katika ofisi ya rais na vile vile katika wizara ya fedha na vile vile hata kufikisha ujumbe kwenye kwa viongozi wengine kuhakikisha kuwa wameweza kuapa kuhusiana na haya, ikiwemo kufikisha ripoti ama kufikisha barua kwa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC ili uchaguzi ulioweza kuisha mwaka uliopita uweze kuangaliwa na kuangaziwa zaidi na tume hiyo ya IEBC. Kwa hivyo tutakuwa tukifuatilia tuone ama wataweza kufika kwenye eneo hilo la kibiashara, kwa sababu tayari maafisa wa polisi akiwemo kamanda wa usalama hapa katika kaunti ya Nairobi ameshasema kwamba maandamano hayo hayakubaliki, na basi Azimio kusisitiza watayafanya hayo maandamano siku ya leo. Kwa hivyo baadaye sisi tutakuwa tukifuatilia kujua ni upande upi ambapo kinara wa Azimio Raila Odinga na vile vile viongozi wengine ikiwemo Martha Karua na Kalonzo Musyoka watakuwa, ili tuweze kuhakikisha tumeweza kumfahamisha mtazamaji kuhusiana na siku ya leo maandamano hapa katika jiji.